Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu, leo tunaendelea katika kipengele chengine ambacho kinaizungumzia Suratul Fatiha. Kama ambavyo katika kipengele cha mwanzo tuliweza kuzungumzia mambo ambayo yanaifanya Suratul Fatiha itofautiane na sura nyinginezo ziliyomo ndani ya Qur'anul Karim. Tukasema mambo hayo yapo mengi, lakini tukachagua mambo makuu mawili ambayo ni ya msingi zaidi tukayazungumza. Leo tutakwenda kuangalia kipengele cha muhtawa sura, mambo ambayo yanapatikana katika Suratul Fatiha. Mambo hayo huwezi kuyakuta katika sura nyinginezo. Na laiti kama ndugu yangu mtazamaji, laiti kama mimi na wewe tungeliitambua Suratul Fatiha vizuri zaidi na kwa umakini wa hali ya juu, na tukaweka yakini juu ya yale yaliyomo ndani ya Suratul Fatiha, basi swala zetu tungeziswali kwa unyenyekevu wa hali ya juu, na ingelitutosha Suratul Fatiha katika mambo yetu yote, katika dua zetu zote. Suratul Fatiha ina mambo makubwa, na katika kipengele cha mwanzo tulisema ya kwamba Qur'ani nzima ipo ndani ya Suratul Fatiha, imebebwa na Suratul Fatiha, Ummul Kitab. Ndugu yangu, kuwa na mimi tuyajue hayo mambo ambayo ni makubwa zaidi yaliyobebwa na Suratul Fatiha. Katika hadithi al-Qudusi yapokelewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu. Anasemaje? Qasamtu fatihatal kitab, Allah anasema nimeigawa Suratul Fatiha baini wa baina abdi, kati yangu mimi na kati ya mja wangu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Fatiha amegawana na mja wake. Fanisfu hali, nusu ya Suratul Fatiha ni kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu. Wa nisfu hali abdi, na nusu ya Suratul Fatiha ni kwa ajili ya mja wangu. Wa liabdi ma saala, na analo mja wangu analoliomba. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Suratul Fatiha Allah subhanahu wa ta'ala ameigawa sehemu mbili. Sehemu moja ni kwa ajili yake yeye na sehemu ya pili ni kwa ajili ya mja wake, na mja wake analo analoliomba, atapata analoliomba. Kaigawa vipi hiyo Suratul Fatiha? Allah subhanahu wa ta'ala ameigawa Suratul Fatiha. Qismu ya mwanzo yakhtassu bihamdillahi wathanai alayhi, inahusisha kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa kismu cha mwanzo, mja katika Suratul Fatiha atakuwa akimsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasa. Kisha wa qismun yatadhammanu adiyatal ibad, lakini kigawanyo cha pili kimefungasha, kimekushanya maombi ya waja. Kwa katika Suratul Fatiha kuna kigawanyo ambacho mja anakuwa anamtanguliza Allah kwa kumsifu na kumtakasa, lakini kigawanyo cha pili ni sehemu ya mja Kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba lile analolitaka. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wale abdi ma saala, na analo mja wangu analoliomba, kwa sababu kigawanyo cha pili ni cha mja wangu ambacho hiko nimemwekea kwa ajili tu aniombe. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema idha qala al-abdu bismillahir rahmanir rahim, akisema mja bismillahir rahmanir rahim. Ukitamka tu neno hili wewe pamoja na mimi tukitamka, qala Allahu jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu anasema mtukufu, badaa abdi bismi, mja wangu ameanza kwa kutaja jina langu. Wa haqqa alayya an utammima lahu umurahu wa ubarika lahu fi ahwalihi, na ni haki juu yangu mimi Mwenyezi Mungu kumtimilizia mambo yake na kubariki katika hali zake. Kwa tukisimama katika swala au katika dua zetu au nyiradi zetu tofauti tofauti, tukianza tukusema Bismillahir Rahmanir Rahim, pale pale Allah anasema mja wangu ameanza jambo lake kwa kulitaja jina langu. Kwa hiyo ni haki yangu mimi ilo jambo lake kulitimiliza na kulibariki. Kisha Allah anasema na huyu mja idha qala la abdu, na atakaposema huyu mja alhamdulillahi rabbil alamin, aya ya pili, akisema tu Allah anasema hamadani ya abdi, mja wangu amenisifu. Wa alima anna ni'ama allati lahu min indi, na amenisifu mja wangu kwa kujua ya kwamba hizo neema alizokuwa nazo zatoka kwangu mimi. Anaona ni neema, neema ya kuona yatoka kwangu mimi, neema ya kusikia yatoka kwangu mimi, neema ya kunusa yatoka kwangu mimi, neema ya kuonja yatoka kwangu mimi, neema ya kuhisi joto au baridi yatoka kwangu mimi, neema ya utambuzi inatoka kwangu mimi, neema ya afya inatoka kwangu mimi. Na ndiyo maana mja wangu amenisifu. Ikisha kuwa hivi, kisha iweje basi? Anasema tena Allah, wa anna albalaya allati dafa'tu anhu bitatawuli, lakini pia anajua kwamba mabalaa yote ambayo nimemkinga hayo yanatokana na uwezo wangu mimi. Si kwamba yeye ndo katumia akili zake akayakwepa hayo mabalaa, hapana, bali mimi ndo nimemkwepesha na hayo mabalaa yakamwepuka. Mja wangu amelijua hili na ndio maana ananisifu. Ushihidukum anni udhifu lahu ila ni'ama dunya ni'ama al-akhirah, na kushuhudilisheni nyinyi hakika mimi namuongezea mja wangu katika hizi neema za dunia, namuongezea neema za akhira, kama Allah ambavyo amesema, ikiwa mtashukuru basi nitakuzidishieni neema. Na kumsifu Allah kuna maanisha kushukuru. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin au alhamdulillah, yani umemsifu Allah kwa maana ya kwamba umemshukuru, na ndio maana ukamsifu kwa sifa zilizokuwa nzuri. Ukisema alhamdulillah, yaani kila jinsi ya sifa iliyokuwa nzuri hiyo inamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ukarimu wake yeye, kupoza ni kwake yeye, kuokoa ni kwake yeye, na katika kila sifa ambayo wewe waona hiyo ni sifa nzuri inamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema mja wangu kanisifu, na hakika amejua ya kwamba neema alizokuwa nazo zatoka kwangu mimi, na matatizo ambayo nimemuokoa nayo pia ni kwangu mimi, mimi ndio nimemuokoa.
Kwa kulijua hilo, mja wangu huyu namuongezea hizi neema za dunia nilizompa, namuongezea na neema nyingine za akhira. Wa adfa anhu balaya al-akhira, na pia namkinga na kumwokoa vile vile na mabalaa yatakayomkuta siku ya Kiyama. Kama rafa'tu anhu balaya dunya, kama nilivyomuondolea yeye mabalaa ya duniani, matatizo ya mitihani ya duniani, mitihani mbalimbali ya kidunia. Allah anasema mja wangu kwa kusema tu alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anasema anatuongezea neema nyingine kwa hizi neema za dunia na neema nyingine za akhira. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anatuepusha na mabalaa ya akhira kama ambavyo alivyotuepusha na mabalaa ya kidunia. Tunataka tupewe nini sisi? Nini tupewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kutamka tu Allah anatupa vitu hivi na anatuokoa na mambo haya. Hayo ni yale yaliyomo ndani ya Suratul Fatiha, huwezi kuyakuta katika sura nyingineyo. Na mja akisema Arrahmanir Rahim, Allah anasema shahida li abdi ana arrahmanir rahim, mja wangu ameshuhudia na amekiri kwa moyo wake ya kwamba mimi ndio mwingi wa rehma na mimi ndiye mwenye kurehemu. Mimi ndiye yule ambaye kafiri ananitusi lakini bado namneemesha, ndiye mimi. Na mimi ndiye yule ambaye siku ya Kiyama, akhira, nitawapa rahma waumini peke yao, kama ambavyo katika dunia waumini na wasiokuwa waumini na viumbe vinginevyo vyote vinapata rahma yangu, adui yangu na kipenzi changu vyote vinapata rahma yangu mimi. Basi na siku ya Kiyama rahma yangu itawahusu wale waumini tu. Kwa hiyo Allah anasema mja wangu amekiri kwa moyo na katamka kwa ulimi ya kwamba mimi ndiyo mwingi wa rehma mwenye kurehemu. La uwaffiranna min rahmati hadhahu wala ujzilanna min atai nasibahu. Yani katika moja ya khawasi ya Suratul Fatiha ni kuongezea Mwenyezi Mungu riziki na mambo mengine kuwa mepesi, ni katika khawasi za Suratul Fatiha. Na ndio maana kwa kusema tu Ar-Rahmanir Rahim, Allah anasema nitammiminishia, nitamzidishia rahma zangu na nitampa kutoka kwangu, nitampa fungu lake. Kwa katika hadhi Allah atatuongezea rahma yake, lakini katika yale tunayoyahangaikia Allah subhanahu wa ta'ala pia vile vile atatupa. Hayo ni yanayopatikana katika Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, lau kama mja angeliyajua yale yaliyomo ndani ya Suratul Fatiha, ingemtosha katika kila jambo. Allah anasema mja wangu akisema Maliki yaumiddin, Allah anasema ushhidukum kama atarafa bi anni ana maliku yaumiddin, na kushuhudilisheni kama ambavyo mja wangu ametambua ya kwamba mimi ndiyo mfalme na mmiliki wa siku ya malipo. La usahilanna yaumal hisabi hisabahu, nitamfanyia wepesi siku ya kumuhisabia amali zake, nitamfanyia wepesi hisabu yake. Wala ataqabbalanna hasanatihi, na nitamkubalia mema yake aliyoyafanya. Wala atajawazanna an sayyiatihi, lakini vile vile nitamuondeshea maovu yake, nitamsamehe maovu yake. Kwa kutamka tu Maliki yaumiddin. Hapo hapo Allah anakuwa tayari ametufanyia wepesi, anaweka mwenyewe ahadi ya kwamba mja wangu huyu kwa kulitambua hili namfanyia wepesi hisabu yake siku ya Kiyama, lakini nitamlipa mema yake na nitamsamehe madhambi yake na makosa yake. Yanapatikana ndani ya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni sura ya kipekee sana, na ndiyo maana Allahu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka mwanzo wa sura zote za Qur'an, akaifanya itangulie sura nyingine. Lakini mja akisema iyyaka na'budu, Allah anasema sadaqa abdi iyaya ya'budu, mja wangu amesema kweli, mimi tu ananiabudu. Mja wangu amesadikisha, mimi tu ndiye anayeniabudu. Wa ushihidukum, na kushuhudilisheni nyinyi, la uthibannahu ala ibadatihi, nitamlipa malipo ya thawabu katika ibada zake. Thawaban yaghbituhu kullu man khalafahu min ibadatihi li, thawabu ambazo kila ambaye amepinga kuniabudu mimi atazitamani. Sasa hivi tunafanya ibada, Allah zitakabali ibada zetu ziwe za sawasawa. Hawa wasioabudu wanaona kama mchezo mchezo, lakini kuna siku ikifika, huyu mukhalifu mwenye kupinga huyu atakuja kutamani na yeye angelikuwa japo na thawabu ile moja tu ambayo yapatikana katika ibada alizofanya mja. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alqayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajiz man atba'a hawa nafsihi wa yatamanna ala Allahi al-amani. Bwana Mtume anasema mwerevu ni yule anayefanyia tafiti nafsi yake akaihesabu, na kwa kuihesabu nafsi ni lazima uzinduke. Kwa hiyo akafanya yale ambayo yatakuwa na faida na thamani baada ya kufa kwake. Lakini mtu mpumbavu ni yule ambaye anaiachia nafsi yake iende tu anavyotaka, inavyotaka, kwa anapelekeshwa na nafsi yake, alafu eti wayatamanna ala Allahi al-amani, yani atamani kwa Mwenyezi Mungu apate yale ambayo wanapata wale waliofanya mambo mazuri. Hiyo ni ndoto. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainisha hilo pindi tunaposema iyyaka na'budu, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atazitakabali ibada zetu na atatulipa thawabu ambazo thawabu hizo mwenye kukhalifu ibada atazitamani. Kisha mja akisema wa iyyaka nasta'in, Allah anasema bi istaana abdi, bistaana abdi, kwangu mimi ameomba msaada mja wangu, kaniomba msaada mja wangu. Wa ilayya iltajaa, na kwangu mimi amekimbilia, katambua ya kwamba makimbilio yake ni kwangu mimi. Ushihidukum, na kushuhudilisheni, la uinannahu ala amrihi, nitamsaidia juu ya jambo lake. Wala ughithannahu fi shadaidihi, na nitamuokoa kutokana na matatizo yake. Nitamsaidia, nitamuondoshea mabalaa. Ameniomba msaada nimuokoe, nitamuokoa. Ameniomba msaada nimpe kitu, nitampa. Wala akhudhanna biyadihi yauma nawaibihi, na nitamchukua kwa mkono wangu siku ya mashaka na matatizo yake. Suratul Fatiha hiyo.
Unaweza ikisomwa ina aya 7 ukaiona ni ndogo, lakini yale yaliyomo ndani ya Suratul Fatiha ni mazito na makubwa zaidi. Haya ni machache tu tunayoyataja ili kusudi wewe ndugu yangu uone ubora wa Suratul Fatiha na uzito wake, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuifanya kuwa ndiyo sura ya kwanza katika mtiririko wa upangiliaji wa sura ziliyoko ndani ya mushaf. Japokuwa ni ya tano kuteremshwa, lakini nafasi yake imekuwa ya mwanzo. Kama ambavyo waona ni mara ngapi watu wanaanza kushindana, wengine wakakimbilia mbele, lakini wale wa nyuma wakaja kuwa ndio namba moja. Kwa Suratul Fatiha imekuwa ya tano kushuka, lakini ni ya kwanza katika kupangwa kutokana na yale yaliyomo ndani yake. Na mja pindi atakaposema ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka mpaka mwisho, yani ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mja akisema tu aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema pindi mja atakaposema aya hizi, hadha abdi, huyu ni mja wangu. Kama unavyosema huyu ni mwanangu. Ukisema neno huyu ni mwanangu, yaani unalisema katika hali ya huruma ya hali ya juu. Na hivyo Allah anasema hadha abdi, huyu ni mja wangu. Anakutazama kwa jicho la rahma ya hali ya juu. Ni mja wangu, wale abdi ma saala, na atapata mja wangu alichokiomba. Allah, tunazisoma hatuna yakini, tunasoma tunajaribu, tunasoma tuna mashaka mashaka, lakini tusomeni kwa yakini tuone Allah anavyofanya maajabu yake. Ukisoma Suratul Fatiha hii mpaka ukifika ihdina siratal mustaqim na ukaimaliza kabisa, Allah anasema hadha abdi wa liabdi ma saala, huyu ni mja wangu na atapata mja wangu lile aliloliomba. Waqad istajabtu liabdi, mimi tayari nimeshamjibu mja wangu, nimemsikia na nimemjibu. Wa a'taituhu ma amala wa amantuhu mimma minhu wajila, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa tayari. Pale ukiinuka pale Allah anasema tayari nimeshamjibu. Wewe unasema itakuwa bado dua sijajibiwa. Allah anasema nishamjibu na nishampa anachokitaka. Suratul Fatiha ni ubora ulioje wa sura hii. Kipengele kinachokuja tutakuja kuzungumzia fadhila za Suratul Fatiha, japo riwaya mbili tu au tatu, halafu tutakwenda moja kwa moja sasa kuanza kuitarjama na kuichambua kwa uchache au kwa muhtasari baadhi ya sehemu ambazo tutaona zinahitaji uchambuzi kidogo, ili kusudi wewe ndugu yangu mtazamaji ufaidike na channel hii na iwe ni sababu ya kujua Uislamu na kuitambua Qur'anul Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe wale ambao walitusomesha mpaka leo hii tunaweza kuyawasilisha haya, awalipe mema na awakutanishe na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu.